Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 4 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya tatu, ni pale ambapo mzee kule gerezani alikuwa anaendelea kumpa historia ya mtaalamu Areni kama tunavyomjua mwanzoni kabisa mwa simulizi, au Zakaria kwa jina lake halisi, lakini mpaka amefikia alikuwa anafahamika kwa jina la Iris. Wakati huo alikuwa yuko ndani ya kambi ya magaidi na alikuwa amefika hapo katika msitu ambako ilikuwa inapatikana kambi hiyo. Alipokuwa amefika katika maeneo hayo, alifanikiwa kuweza kuwaua wanaume wawili ambao walikuwa ni wapiganaji hatari, lakini aliwaua kirahisi mno. Mwanamke ambaye alikuwa amemwonea huruma kumuua ndo ambaye alimpa maelekezo namna gani ya kuweza kuingia na kufika ndani kabisa ya kambi hiyo ambayo ilikuwa ni vigumu sana mtu kuweza kujua kwamba iko mahali hapo. Baada ya kutoa maelekezo, mwanamke akajiua yeye mwenyewe kwa kutafuna sumu ambayo ilikuwa iko ndani ya mdomo wake. Mwanaume akafuata maelekezo yale aliyokuwa ameelekezwa na mwanamke, akafanikiwa kuingia katika lango la kwanza, na hapo aliambiwa kwamba ataikuta njemba moja ambayo kusonga mbele alitakiwa kuiua njemba hiyo, na akishaiua achukue jicho la mtu huyo ndilo ambalo litaweza kumsaidia kuweza kuingia katika mlango unaofuata. Baada ya kuingia pale, basi sawa, mwishoni kabisa alikuwa amemuuliza baada ya kuona kwamba mapigo yote alikuwa ameyatuma kwa huyo jamaa alikuwa ameweza kuyatolea nje. Akamuuliza, who are you? Wewe ni nani? Ledumona pale ndani likauliza akiwa anaufunga vyema mkono wake kwa kitambaa kigumu baada ya kumkosa mwanaume huyo aliyekuwa mbele yake kwa takriban visu 6. I'm an innocent citizen who purposely is here to rescue his country from demise. Akimaanisha kwamba alijibu kijasiri sana, akimaanisha kwamba alikuwa ni raia asiyekuwa na hatia yoyote ile ambaye yupo hapo maalum kwa ajili ya kuweza kuokoa taifa lake kutoka kwenye kupotezwa. Which country are you talking about, dude? Do you know exactly who are the people who sent you? Okay, let me kill this idiot who calls himself an innocent citizen. Alicheka kwa dhihaka sana wakati akiwa anamuuliza Arias Airizi kwamba anazungumzia nchi gani na kumuuliza kwa msisitizo kwamba anawajua vizuri watu ambao walikuwa wamemtuma, lakini hakujali sana, akamalizia kwa kujisemea tu acha amue huyo mpumbavu ambaye binafsi alikuwa anajiita raia asiyekuwa na hatia. Kisu kimoja aliweka mdomoni, bastola zake tatu alizitoa kwenye kiuno chake na kuzitupa chini kwa dharau. Hilo lilikuwa ni kosa ambalo angejutia maisha yake yote. Kwa yale mapigo ambayo alimpiga Iris kwa mara ya kwanza yalimpa uhakika kwamba ni mrahisi kama maharage ya Mbeya, maji mara moja tu. Hivyo kutumia silaha kwa mtu dhaifu kama huyo ungelikuwa ni uonevu. Hakujua alifanyalo yule mwanadamu. Alijikusanya na kuhesabu mara moja, mbili, mara tatu nguvu alizokuwa nazo wakati akiwa anakuja. Alikuwa ana uhakika hiyo ngumi ingemtawanyisha na kummaliza mtu ambaye alikuwa mbele yake. La haula. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya pili. Sasa twende pamoja ni kujuze nini hasa kilijiri kwenye sehemu hii hapa ya 4. Tulikuwa tumeishia katika sehemu ya tatu, basi nikujuze katika sehemu ya 4 nini kilijiri. Huu ni msimu wa kwanza na tutakuwa pamoja mpaka katika msimu wa pili ambao utakuwa mwisho wa simulizi. Fabian Babuya ndo mtunzi, director Owen kutoka hapa Simulizi Mix ndo msimuliaji. Ukiingia pale ndani ya S-Mix hapo ndipo ambapo unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Twende pamoja nikujuze nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli. Na kwa maelezo zaidi jinsi ya kuipata kwa haraka bila kusubiri, tucheki kutumia WhatsApp nambari 0677 062 012. Kama uko nje ya nchi anza na alama ya kujumlisha 255 677 062 012. Twende pamoja kujua nini kilijiri. Unaambiwa la haula, alipiga hewa, alishtuka sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kupigana naye, na akikwepa kasi ya ngumi zake alihisi kwa nyuma kuna mtu. Aligeuka kwa teke aina ya acrobatic double kick, aliambulia kutua chini tu. Mtu ambaye alikuwa anatamani kummaliza kwa wepesi alikuwa yupo sentimita kadhaa kutoka pale ambapo yeye alikuwa ametua. Alimkadiria sana lakini hakummaliza mwanaume ambaye kiuhalisia alionekanika kutokuwa mwongeaji sana. Mara ya tatu wakati akiwa anajikusanya ili amfuate, alikutanishwa na mateke mawili na ngumi nne kwenye mwili wake. Alihisi kama vile kuna viungo vilikuwa vimevunjika baada ya kudondoka chini. Mwili ulikuwa mzito sana, alihisi kama anaona kiza. Kuna kidonge alikitafuna haraka kwenye mdomo wake, akanyanyuka. Ni wazi kabisa kilikuwa kinatumika kuongeza nguvu. How is this possible winning me by just one punch? No, no. Alipiga makelele na kuipanga mikono yake tayari kwa ajili ya mapigano. Sasa Iris naye alitulia na kukunja mikono yake. Ngumi nzito zilikuwa zinarushwa kutoka kwa hao wanaume wawili usiku huo ambazo zilichukua dakika 5 wakiwa wanarushiana kwa spidi. Yule mwanaume alianza kupoteza mwelekeo kila ngumi ilipokuwa inaingia kwenye mwili wake. Ilikuwa inamletea udhaifu mkubwa sana. Ndani ya sekunde nyingine 30 tu alikuwa amepiga magoti mbele ya mwanaume ambaye yeye mwenyewe alimdharau na kutupa bastola zake chini akiamini kwamba visu pekee vingetosha kumweka chini. Dharau zilimponza. Aliangalia upande ambao bastola zake zilikuwepo, ilikuwa ni mbali sana, asingeweza kufikia kwa wakati huo. Alijiangalia mkono wake mmoja ulikuwa umetobolewa na kuvunjwa, mmoja tu pekee ndio ambao ulikuwa unafanya kazi vizuri. Hatua za taratibu za Ailis alikuwa anamsogelea pale alipokuwa yule mtu. Nimepata taarifa zako chache sana kabla ya kukufikia wewe. Ni mwanaume imara sana ambaye ungelitumikia taifa lako vizuri, basi ungelikuwa ni mtu bora sana. Leo nimeingia kwenye kitabu cha wauaji rasmi kwenye haya maisha. Sio kwa kutaka, hapana, ila ni kazi ambayo ipo mbele yangu na ndio inanilazimu mimi kuwa hivi nikiwa bado ni kijana mdogo sana. Sijui hatima yangu, ila sitaki kuacha wananchi wangu wakiwa wanateseka nikiwa bado nipo hai. Nahitaji unitajie wakubwa wako na wapataje, kwa sababu mnaonekana mnajua mnachokifanya. Haiwezekani kabisa watu wa kawaida mwe mna ulinzi mkali namna hii, na nchi haijui hili tatizo kubwa sana kwa taifa. Nahitaji kuweza kuwajua vizuri kwa haraka sana. Iris aliongea kwa msisitizo akiwa amesimama mbele ya yule mwanaume ambaye ndiye alikuwa ni mlinzi wa hayo maeneo. Yule jamaa alikosea baada ya kutaka kumvizia Iris ili amchome kisu kwenye mwili wake wa Iris. Aise, mwanaume aliruka juu kiasi, kwani aliliona hilo na alitoa na teke ambalo lilimpata mwanaume huyo shingoni. Alijigonga chini na kutoa kelele za maumivu. Mkono wake mmoja ambao ulikuwa uko salama ulidondoka chini baada ya kukatwa na upanga, kisha mwanaume akaitoa bastola na kuishika kwenye mkono wake. Alimiminia mtu risasi 10 kwenye mapaja yote mawili. Alikuwa ni kilema huyo tayari. Asingeweza kabisa kufanya mjongeo wowote ule. Alimwangalia kwa hasira sana zilizokuwa na utulivu ndani yake. Akarudisha bastola mahala pake akiwa ameushika upanga wake kwenye mkono, akasogea mahala alipo yule mwanaume. Akachuchumaa na kumshuhudia namna alivyokuwa ni mgumu licha ya hayo yote kumtokea, lakini hakutoa tena sauti, bali alikuwa anagugumia tu kwa maumivu ya kimya kimya tu. Kwenye maisha yangu sipendi sana kuongeaongea, na ndio maana mimi mwenyewe waga sio mwongeaji sana. Ila unaponilazimisha mimi kuwa mwongeaji sana, madhara yake ndo haya. Usijione kwamba wewe ni bora sana mbele ya watu ambao hata huwajui. Ulitakiwa kuweza kunijibu kistaarabu tu, wala tusingefikia kote huku. Ila dharau yako ndo ambayo imekuponza mpaka yamekutokea yote haya. Ziangalie sana kauli zako. Nahitaji unitajie kila kinachoendelea huko ndani mara moja. Iris hakuwa na masiara sana kwenye kauli zake, hivyo aliamini mwanaume ni lazima atakuwa amemuelewa vizuri kabisa. Kwa usalama wako ondoka hapa muda huu kabla mambo hayajaharibika. Huko ndani huwezi kabisa kufanikiwa kutoka ukiwa hai. Usidhani kwamba nimekuja hapa kwa kubahatisha kama unavyofikiria wewe. Yaani hapo hata huko nje nilikotoka niliambiwa kwamba wewe ni mtu hatari sana, lakini nadhani umeona kilichokutokea hapa muda huu. Mwanaume huyo alimeza mate, maana alichokuwa anaambiwa kilikuwa ni cha kweli kwa asilimia zaidi ya 100. Huko ndani kuna watu zaidi ya 200 ambao wote ni wanajeshi. Ila kati ya hao kuna watu 12 tu ndio watu hatari sana, na waga wanatumika kwa kazi maalum hasa pale inapohitajika kuweza kutumia nguvu kubwa. Watu hao waga wanakaa sita sita. Ukishaingia hapa utakutana na walinzi wa kawaida tu, ila baada ya hapo utakutana na hao 6 kati ya hao 12. Na wanajeshi wengine saizi lazima wamelala kwa sababu hakuna hatari yoyote ile ambayo imehisiwa kuwepo kwa takriban mwaka sasa hivi. Hali hiyo imepelekea kila siku wawe wanawahi sana kulala na sheria ipo hivyo. Kwa hiyo hapo utakutana na kambi ya kwanza, hiyo haina tatizo sana. Kwenye hiyo kambi kuna jumba moja kubwa sana ambalo limejengwa mithili ya tanki la maji. Ni kubwa mno. Humo ndani kuna silaha za kila aina. Ni kweli ukiingia humo utakutana na maji ya kweli kabisa, ila maji yapo chini sana. Kwa juu yake pembeni kuna mlango ambao unafunguka wenyewe kila baada ya dakika 5 na kufunga kila baada ya dakika 5. Ukiingia huko kuna ngazi za kwenda ardhini. Hilo ndilo gara ambalo linalotumika kuweza kuhifadhia silaha zote ambazo zinatumika na kundi hili. Ukitoka hapo utakutana na fensi ya waya. Ukifanikiwa kuweza kuivuka hiyo, huko ndani ndiko aliko mkuu wa hii kambi, na kuna nyumba moja nzuri sana humo ndani, na ndimo anamoishi yeye. Kabla ya kuweza kuifikia nyumba hiyo, mkono wa kulia kuna jengo kama godown hivi kubwa.
Humo kuna mateka wapatao 100 ambao ni wanawake na kazi yao ni kuwaburudisha wanaume humo ndani na hutumika kama chombo cha starehe. Ila mkono wa kushoto mkabala na nyumba ya kiongozi kuna godown jingine ambalo limejengwa kisasa. Humo ndani kuna wanajeshi wengine waga wanaishi kwa siri sana. Sasa hapo ndipo utakuwa moja kwa moja unatazamana na nyumba ya kiongozi, ambapo humo kabla ya kukutana naye yeye unapaswa ukutane na hao wanaume wengine 6 wanaokamilisha kundi la hao watu wa kazi 12. Huwezi kumgusa huyo kiongozi kabla hujakutana na hao watu. Sitaki kutisha, ila sina imani kama ni wanadamu wa kawaida wale. Alijikoza kidogo kupoza maumivu baada ya kutoa maelekezo ya huko ndani ambako mwanaume huyo alikuwa anahitaji kuingia kwa lengo la kwenda kumaliza kundi hilo, lakini pia alimuhitaji sana huyo kiongozi wa hao magaidi ambaye ndiye huwaga anasababisha vita na amejimilikisha hilo eneo la kusini mwa Libya. Huyo mtu ameoa au ana familia? Yes, ana familia. Mtoto wake ni miongoni mwa hao wanaume 6 ambao utakutana nao na wanamlinda huko ndani. Hakuna taarifa za wazi sana kuhusu mama mtoto huyo, japo inasemekana alimuoa mwenyewe, ila kwa sasa hivi ana wanawake 10 ambao anaishi nao ndani kwake kama wake zake. Huwa anafanikiwa vipi kuyabeba mafuta kuyasafirisha nje wakati mipaka ya nchi inalindwa? Mimi sina nafasi kubwa sana ya kuweza kujua mambo ya muhimu, ila inasemekana kuna viongozi wakubwa serikalini ndo ambao amemweka hapo, na ndio maana anaweza kufanya chochote kile na hakuna mtu ambaye atajua wala kumgusa. Taarifa huwaga zinatoka serikalini na kumfikia mapema sana, na hata nimeshangaa sana ujio wako wa siri hapa ndani, haijawahi kabisa kutokea. Sasa hapo Hailis kuna vitu vilikuwa vimeanza kuzunguka kwenye kichwa chake, na ndio sababu huyo mtu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza miundombinu mikubwa kama hiyo huko msituni. Kulikuwa kuna watu wakubwa serikalini ambao walikuwa wanamtumia. Kwa maelezo aliambiwa kwamba rais ndiye ambaye alikuwa anashirikiana naye, lakini walimuua, na alisikia kutoka kwa waziri mkuu. Sasa ni nani hasa wengine ambao walikuwa hapo nyuma hili jambo? Hakukuwa na mtu wa kuweza kumpatia majibu. Hapo alinyanyuka kwa nguvu na kumzamisha mkono wake kwenye sehemu ya jicho la huyo mwanaume. Alinyofoa jicho hilo kwa nguvu, hali iliyopelekea mwanaume kupiga makelele mengi sana akitapatapa kuhitaji msaada. Mwanaume alisimama na kuitoa bastola yake tena, alimfumua kichwa cha huyo mtu bila huruma na kusogea pale kwenye lile jiwe. Alipachika lile jicho likiwa bado linacheza cheza tu kwenye mboni yake. Sekunde kama 10 tu alianza kuona mionzi mikali sana ikiwa inapishana na kurusharusha cheche. Baada ya muda palitulia na mlango mlaini mithili ya kitambaa ukajifungua rasmi. Alikuwa anaona kinachoendelea ndani sasa, na ndo alikuwa ameanza kuingia kwenye kambi yenyewe halisi ambayo ndiyo ilikuwa ni target yake kubwa sana. Mwanaume aliingia taratibu mle ndani, hakuwa na wasiwasi sana. Hatua zake zilionyesha kwamba alikuwa anajiamini sana kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Kulikuwa kuna walinzi watatu ambao walikuwa wanacheza kamari kusogeza masaa mbele. Wawili walidondoka chini kwa visu vikali ambao vilipita kwenye sehemu zao za vifua. Aliyebaki alijitahidi kuweza kuangalia huku na huku ili aweze kujua, kwa sababu alishtuka sana wakati shingo yake ikiwa inazungushwa ilivunjwa bila hata utaratibu maalum. Kwa pembeni kidogo kulikuwa kuna hema tatu ambazo zote ndani zilikuwa na watu ambao walikuwa wamelala. Alielewa kwamba ni wanajeshi. Kuna vikopo vitatu vidogo alikuwa amevitoa na kuvifungua. Kila hema moja alikuwa anafunua na kurushia kikopo kimoja mpaka alipokuwa amemaliza hema zote. Zikasikika sauti za watu wakiwa wanakohoa sana na kupiga kelele ambazo hazikufika mbali. Sauti zao zilikuwa hazitoki. Walikufa kikatili kwa gesi mbaya sana ambayo iliondoka na nafsi zao kwa dakika 5 tu pekee. Alivyohakikisha zaidi ya wanajeshi hao 75 alikuwa amewamaliza, akaendelea kusonga mbele ambapo aliona kuna mwanga kwa mbali hivi. Wanajeshi zaidi ya 5 walikuwa hapo nje, walikuwa wanafuana kwa mapigano. Aliwashuhudia kwa dakika kadhaa hivi. Baada ya kuhakikisha kwamba wamechoka nayo mazoezi, alijitokeza pale na kuwachinja wote kama kuku. Kwa mbali kidogo na pale ndipo alipokuwa ameiona ile tenki ambalo aliambiwa mwanzo humo ndani kulikuwa na maji kweli, lakini lilikuwa ni gari la kuweza kuhifadhia silaha zote za hawa watu. Aliangalia saa yake mkononi, muda ulikuwa unazidi kwenda. Alihitaji kuweza kuwahi nyumbani, mkewe alikuwa ni mjamzito. Ngazi zilionekana barabara za kupandisha juu ya tenki hilo. Hiyo haikumpa shaka. Alianza kupanda kwa wepesi, akarudi chini bila balansi. Alianguka vibaya, mkono wake ukateguka. Aliumia meno kwa maumivu. Kitu chenye ncha kilikuwa kimezama kwenye mbavu zake na kumfanya agune kwa maumivu. Hakuelewa hao wanaomshambulia walikuwa ni wakina nani na wako wapi. Mbele yake alisimama wanaume 6.
ambao walikuwa wamefunika nyuso zao kwa vitambaa vyeusi. Akili ilifanya kazi kwa wepesi, akakumbuka aliambiwa kwamba kuna watu 12 ambao ni hatari sana kwenye hii kambi. 6 ndio hao ambao alikuwa anatazamana nao. Ndio wenyewe miongoni mwa wao 12? Akauliza huku akiwa ananyosha mkono wake ambao ulisikika ukiwa unajipanga vizuri kwa mwitikio wa mifupa. Alijaribu kuweza kuurusha, akaona unanyoka vizuri tu. Alisogea pembeni na kutoa ule upanga wake kwenye ubavu wake wa kulia. Damu ilikuwa inamvuja sana. Alikitoa kitu chenye ncha kali mfano wa kisu hivi mkononi. Waliokuwa mbele yake hawakuwa na kitu chochote kile zaidi tu ya mmoja ambaye alikuwa anakizungusha mkononi mwake kisu kimoja cha mviringo, na bila shaka ndiye ambaye alikuwa amerusha kile kingine ambacho kilikuwa kimemchoma kwenye mbavu zake. Baada ya kuwachunguza vizuri, gundua kwamba mmoja wao ukiona kama mabomu, alijua kwamba atamrahisishia kazi yake. Umeweza vipi kuingia mpaka huku ndani? Mmoja wao aliuliza wakiwa bado wanamshangaa mtu huyo. Alikuwa ni tofauti sana na wao, na hata umri wake pia alionekana kwamba ni kijana mdogo tu kuliko wao walivyokuwa. I'm here to kill you all, akimaanisha kwamba niko hapo kuwaua wote. Aliongea kwa sauti. Sarakasi mbili zikawa zimemfikisha mbele ya wale watu. Alirusha mateke yale mawili na ngumi moja ambayo iliwapata watatu, naye akarudishwa na ngumi tatu za nguvu kutoka kwa wale wanaume watatu ambao alikuwa hajawagusa. Aliteleza na kusimama kwa kutumia kisu chake, akilikwepa teke zito ambalo lilipasua jiwe lililokuwa liko pembeni yake. Alichotwa mtama kabla hajapigwa na ngumi. Alitumia upanga wake kuweza kukidondosha kiganja cha mwanaume ambaye alidhamiria kuifikisha kwenye mwili wake. Alijiviringisha mithili ya taili na kutua kwenye kifua cha mwanaume huyo. Alikizamisha kisu kwenye moyo wake na kukitoa. Mmoja alikuwa ameenda na maji. Ni kama alikuwa amechokoza hasira za wale watu. Kasi waliokuwa wanakuja nayo alijikuta ikiwa inamshinda. Alipigwa kiganja cha shingo, alimanusura adondokee kwenye jiwe. Alimanusura adondokee kwenye jiwe. Alishukuru wepesi wake, akatua chini kwa mkono mmoja na kujibetua. Anavyotua chini alikuwa anavitoa visu vyake vidogo viwili ambavyo alivirusha kwa mtu mmoja. Alifanikiwa kuweza kukwepa cha kwanza, cha pili alichelewa, kilizama tumboni. Iris alikuwa amefika na kupita na shingo ya mwanaume kwa kasi ya upanga wake wa mkononi. Wawili walikuwa chini. Kuna mwanaume ambaye alikuwa anakuja kwa nyuma yake, aligeuka na kurusha upanga huo kwa mtu huyo. Alifanikiwa kuweza kuudaka, ila alipiga kelele sana baada ya kuutupa chini upanga huo. Hakujua kama hata sehemu za kushikia ulikuwa na makali sana. Ni sehemu ndogo tu ambayo ilikuwa inatumika kuweza kushikwa na mwanaume ambaye alikuwa mmiliki halali wa upanga huo. Wakati anaendelea kusikitikia mkono wake, alipigwa na ubapa wa mkono kwenye sikio lake mpaka sikio likachanika kama tambi. Alipiga makelele, kiganja kilipita na shingo yake ikavunjika. Mwenzao wa nne alikuwa yuko chini anagaragara kwa ngumi za haraka zaidi ya 6 ambazo zilikuwa zimevunja kifua chake. Wawili waliobakia walikuwa wanakuja kwa kupishana. Wa kwanza alihisi kama vile amepitiwa na upepo hivi, akashika tumbo lake, lilikuwa linatoa maji maji hivi. Baada ya kuangalia kwa makini, ilikuwa ni damu. Haikupita muda, utumbo ulitoka nje na kudondoka chini. Alihema kwa nguvu mara mbili tu, naye akadondoka na kupoteza maisha. Walikuwa 6 sasa. Alibaki mmoja peke yake. Alikuwa anajishauri akimbie au apambane. Na mtu huyo yeye wala hakuwa na habari kabisa. Alikuwa anachomoa kisu chake kwenye tumbo la mmoja ambaye alikuwa amemchoma nacho. Akakifuata kingine ambacho mtu alikuwa amekikwepa, kikaenda kukita kwenye tenki ile la zege. Alivyogeuka yule mwanajeshi alikuwa bado akijishauri. Mwanaume alikitoa kichupa kidogo kwenye mfuko wake, akakifungua na kukirushia alipokuwa mwanaume huyo. Kuna maji ambayo alitoka na kumdondokea kwenye mwili wake. Baada ya kukidaka kichupa hicho, alitoa sauti ya kelele ya maumivu. Ilikuwa ni tindikali. Mwili wake ulianza kumomonyoka taratibu. Alikufa kwa maumivu makali sana. Alimwangalia Iris, alimuona akirushia lile bomu ambalo alikuwa nalo yeye mwenyewe wakati akiwa anafika hapo ndani ya lile tanki, mkononi mwake akiwa na remote ndogo. Hakuelewa aliibiwa saa ngapi hivyo vitu. Hakuhitaji kuweza kusikitika juu ya hilo, yeye mwenyewe alikuwa yupo kwenye saa yake ya mwisho kabisa. Alianza kusali na kutubu dhambi zake. Tindikali hiyo ilimmong'onyoa sura yake yote. Alikufa kwa maumivu makali sana. Iris alikutana na fensi nzito, kwake haikuwa tatizo. Aliupanda mithili ya paka na kudondokea ndani. Aliangalia vizuri, aliona kulikuwa kuna mijengo mikubwa mitatu. Kulia kwake aliambiwa kwamba ni godown la kuhifadhia wanawake ambao walikuwa wakitumika kuwaburudisha wanajeshi wa humo ndani. Ni wazi kabisa walikuwa ni mateka, na upande wa kushoto kwake aliambiwa hilo jengo ambalo lilikuwa linatumika kuweza kuhifadhia wanajeshi wapatao 100. Na mbele kulikuwa na nyumba ya ghorofa mbili ilijengwa kwa ustadi mkubwa mno. Hapo ndipo alipokuwa anaishi mkuu mwenyewe wa kambi yote ya kigaidi. Alitembea kwa haraka kuzunguka ile godown ambalo aliambiwa kwamba alikuwa anaishi wanajeshi. Aliyatoa macho yake baada ya kuvikuta vichwa vya watu zaidi ya 10 nyuma ya jengo hilo vilikuwa vinavuja damu. Maana ni kwamba hawakuuawa kwa muda mrefu, ni muda mfupi tu ambao ulikuwa umepita. Alijuta sana kuchelewa kuingia kwenye hayo maeneo. Huenda kama angeliwahi angeweza kuwasaidia watu hao, lakini hakuwa na uwezo wa kuweza kurudisha muda nyuma. Alisogea mpaka ulipo mlango, aliona kuna mtu mmoja tu anazunguka zunguka na silaha nzito ya kivita. Alichokifanya, alirusha jiwe karibu na alipokuwepo. Ule mchakacho ndio uliomtoa mlinzi ule kwenye eneo lake na kwenda kushuhudia kama hiyo sehemu kulikuwa kuna nini hasa. Ujio wake ndio uliomponza ise. Aliangaza kila sehemu hakuona kitu chochote kile. Wakati akiwa anageuka alishtuka baada ya kuguswa na kitu chenye moto shingoni. Upanga ambao kwa muda mfupi uliopita ulikuwa umetoka kuwateketeza watu ulikuwa uko shingoni mwake. Alilazimika kuweza kutupa silaha yake na kuwa mpole, japo hakumuona sura mtu ambaye alikuwa yupo nyuma yake. Nani kafanya uharamia wa kuwaua hao watu ambao vichwa vyao viko huko nyuma, na kwa nini msiwazike? Kilikuwa kinaongelewa Kiarabu, hivyo walikuwa wakielewana vizuri sana watu hawa wote. Walikuwa ni Waarabu kwa asili yao, japo Iris alichukua sana sura mamake Sekelaga kutoka Bukoba huko nchini Tanzania. Ni bosi ndo kafanya hayo yote. Hao ni wananchi ambao alikuwa amewateka kwa muda mrefu, leo akaamua kuwaua tuna sijui kwa sababu ya kuweza kufanya hivyo. Huku nyuma huwaga vinawekwa vichwa vya watu wanaouawa. Mbwa wake wanakuja usiku wa manane na kuja kula. Maneno hayo yalimuumiza sana Iris. Binadamu walikuwa wamefikia sehemu mbaya sana. Yaani miili ya wanadamu wenzao waligeuza chakula cha mbwa. Ilimuuma mno. Na humo ndani unalinda nini? Kuna wanajeshi wamelala. Wapo wangapi? Takriban 100. Humo ndani naingiaje? Ufunguo huu hapa. Alitoa ufunguo kwenye mfuko wake akiwa anatetemeka. Upanga ulikuwa umekandamizwa kwenye shingo yake. Na ile jengo hapo kule la nani? Kule kuna mateka wanawake kwa ajili ya wanajeshi. Akumaliza sentensi yake baada ya kutoa maelezo ambayo yalikuwa yanahitajika, alichinjwa. Akabaki akiwa ameshika shingo yake tu, akiwa ameyatoa macho pima kama vile kapokea majibu ambayo hakutarajia kutoka kwa daktari wake. Mwanaume alifungua chumba hicho na kujifunika uso wake. Silaha ndogo mithili ya sigara kubwa ilitolewa kwenye mfuko wake. Moshi mwingi ulianza kusambaa kwenye hilo godauni kubwa, na ndicho kilichowashtua wanajeshi hao. Kwenye vitanda vyao walianza kuhaha baada ya pumzi kuanza kukosekana. Wengine wakaanza kuhangaika kutafuta maji na silaha zao. Baada ya kugundua kwamba walikuwa wamevamiwa, ni kama walikuwa wamechelewa sana. Mwanaume ambaye uso wake ulikuwa umezibwa alikuwa anapitisha upanga wake bila huruma, aliwachinja vibaya sana wakiwa wanahangaika kutafuta pumzi. Mlango alikuwa ameufunga na funguo alikuwa nazo mwenyewe. Alitoka humo ndani baada ya dakika 10 akiwa amechakaa damu kwenye mwili wake wote. Alijifuta kidogo damu ya usoni na kuhifadhi upanga wake, akafunga hilo godown ili hewa hiyo isisambae sana nje, ingemletea madhara hata mwenyewe. Alikimbia kwa kasi na kutokeza kwenye godown lile ambalo lilikuwa linatumika kuweza kuhifadhi wanawake. Upande wa pili wake ndiko kulikuwa kuna mlango wa mwanajeshi yule ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuweza kulinda lile lango. Alikuwa amelala. Alipitilizwa moja kwa moja baada ya shingo yake kuzungushwa na akalazwa vile vile kwenye kisu chake. Aliingia mle ndani na kuumia sana baada ya kufungua mlango na kuona namna wanawake hao walivyokuwa wanaishi. Walikuwa na viungo vya ndani tu, wengine wakiwa wamelala bila hata kuwa na kitu cha kuweza kuwafunika. Alijikuta machozi yakiwa yanamtoka kwa wale ambao hawakulala, walikuwa wameanza kujisogeza nyuma wakihisi kwamba naye ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanawatumia vibaya humo ndani, kwa maana alikuwa amechakaa sana damu. Relax, mimi sio mbaya kwenu, nipo hapa kuwasaidia, aliongea akiwa anashusha kitambaa usoni kwake. Machozi mengi alikuwa anamtoka. Wewe ni nani? Aliuliza mwanamke mmoja ambaye alionekana kuwa shupavu miongoni mwa wale wanawake. Ni komando wa nchi, nimekuja hapa kulimaliza ile kundi lote la magaidi, na nyie kuanzia sasa hivi mpo huru, mnaweza kuondoka tu ndani. Waliangaliana kwanza, kila mtu akabaki akiwa na mshangao. Hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba wanaweza kutoka kwenye sehemu hiyo ambayo kwao ilikuwa ni jehanamu kama hii, eti leo hii walikuwa wako huru. Awe Ilikuwa inashangaza sana. Wanawake wote mle ndani walikuwa wameamka tayari, walibaki wakiwa wanamshangaa sana Iris. Kauli zake hawakuwa wakiziamini kabisa kwa namna alivyokuwa ametapakaa damu. Ikabidi awasimulie kidogo namna jinsi alivyofanikiwa kuingia ndani ya kambi hiyo. Mpaka muda huo ambao alikuwa yuko mbele yao hapo. Baadaye walimuelewa vizuri tu, hiyo ilimrahisishia kazi yake. Alianza kusaidiana na yule mwanamke ambaye alikuwa ni kiongozi kuwatoa wanawake hao humo ndani. Aliwaacha wakawa wanaelekea porini, sehemu ambayo ilikuwa na miti mingi sana, na huko kulikuwa na kiza kinene. Una hakika utawafikisha wenzako salama? Iris akamuuliza mwanamke huyo akiwa anamalizikia kutoka mlangoni. Aligeuka na kumwangalia mwanaume huyo. Nilikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi wa humu ndani mpaka siku ambayo nilifanya jaribio la kutaka kuwasaidia hawa mateka. Nilikamatwa na kuwa mmoja kati ya mateka humu ndani. Kwa hiyo hii kambi naijua mpaka nukta ya mwisho kabisa, na kila aina ya ulinzi hapa naijua vizuri sana. Hawa nitawafikisha, ila naomba nikushukuru sana kwa msaada wako mkubwa sana. Iris alitabasamu kwa mbali sana akiyafumba macho yake. Naomba unitajie jina lako. Ipo siku nitakuja nikutafute. Sauti ya mwanamke huyo ilimshtua, akafumbua macho yake na kumwangalia mwanamke huyo kwa umakini sana. Alisikitika kwa sababu wasingeweza kukutana tena kwenye maisha yao yote, ila aliamua kumtajia tu jina lake. Arizi. Dada wa watu alipotelea porini kuwaongoza wenzake ambao hawakuwa wakijua lolote kuhusu hiyo sehemu. Dakika zilipita tatu tu, Arizi alisikia alamu inapiga kwa sauti kali sana. Alijua tayari ila alishajulikana humo ndani sio mahala salama sana. Alichokifanya, alikaa chini akaweka silaha zake zote pembeni, akaanza kusali akiwa amekaa amefumba macho yake mithili ya mashaurini wa Kichina wanavyofanya pale wanapokuwa kwenye imani zao na maombi mazito sana. Mboni za macho yake zilihisi uwepo wa vivuli vya watu humo ndani, lakini hakufumbua macho yake mpaka ilipokuwa imepita dakika nzima. Alinyanyuka, ubavu wake wa kulia ukiendelea kuvuja damu. Aliokota silaha zake na kuziweka sehemu yake kwenye mwili. Mkononi alibakia na upanga mmoja tu ambao alikuwa akiuamini sana anapokuwa yuko sehemu hatari kama hizo. Alishtuka na kuguna. Watu ambao walikuwa mbele yake walikuwa ni tofauti kabisa na ambao alikuwa amekutana nao mwanzo. Hawa walikuwa watano tu, na walivalia nguo nyekundu ambazo zilikuwa ni safi mno, lakini nyuso zao zilifunikwa na vitambaa vyeupe. Hiyo ni alama mbaya sana kwenye swala la mapigano. Watu wanaotumia nguo nyeupe huwaga ni wa kutisha sana. Nywele za mtu mmoja kati yao zilionyesha wazi kabisa alikuwa ni mtu wa Japani. Alazimika kuukaza mkono wake. Alikuwa yuko mbele ya viumbe vya ajabu na mmoja japo hakuwepo ilimpa mashaka makubwa sana. Hakuelewa huyo wa sita yuko wapi. You are the one who killed our guards, right? Akimaanisha kwamba wewe ndio ambaye umeua walinzi wetu, si ndio? Hapa ndipo alipogundua kwamba hawa hawakuwa Waarabu kwa sababu walikuwa wakiongea Kiingereza ambacho kilikuwa kimechanganyikana na lafudhi za Kikorea huko na Kichina. I'm here to kill you all. Akimaanisha kwamba niko hapa kuwaua nyie wote, ndio kauli ambayo ilitoka kwenye mdomo wake huku akiwanyoshea upanga wanaume hao watano, lakini alishangaa mmoja mmoja anajigawa na kwenda kukaa mbele yake. Akabakia mwanaume mmoja tu ambaye huyo ndiye alitakiwa kuweza kusimama naye kwenye mapigano. Nyota ndogo ndogo zilikuwa zinakuja kwa nguvu, alizipangua tatu kwa upanga wake. Bahati mbaya sana moja ilimuingia pale pale palipokuwa na jeraha ubavuni. Ni wazi kabisa mwanaume alikuwa ameshajua kabisa kwamba ile ilikuwa ni sehemu ya tatizo. Ariz alishika sehemu hiyo baada ya damu kuongezeka. Alishtuka na kurudi baada ya kuona kwamba ilikuwa imeanza kutoka damu yenye rangi nyeusi. Hizo nyota zilikuwa na sumu kali kupita kiasi. Wepesi wa ubongo wake ulimpa taarifa hizo silaha zilikuwa na sumu kali mno. Hapo alikuwa na dakika chache sana za kuweza kuwakimbia au kuwamaliza watu hao ili akatibiwa haraka, vinginevyo alikuwa anakufa akiwa anajiona. Upanga ulikuwa unakuja, alifanikiwa kuukwepa, ulipitiliza ukaenda kutoboa ukuta. Mjapani huyo alijipindua na kupiga kwenye kifua cha Ariz, akadondoka chini na kutapika damu. Teke lililokuwa limeingizwa hapo lilikuwa na uzito wa tani kadhaa. Aliyakumbuka maneno ya mwanamke ambaye alikutana naye nje kabisa ya kambi kule wakati akiwa anaingia, alivyomwambia kwamba kama akifanikiwa kutoka salama basi atakuwa ni mmoja ya binadamu wenye bahati sana ambao walikuwa wameishi kwenye kizazi hiki. Ilitakiwa atumie kila uwezo alionao ili atoke humo ndani. Mlango ulikuwa umefungwa. Akayafumba macho yake kwa hisia akiwa bado yupo chini. Mjapani alikuwa amemfikia. Alirusha upanga wake ili kutenganisha shingo ya mwanaume huyo. Alijikuta akiwa amepiga hewa.
Hapakuwa na kitu chochote kile. Akashtuka sana. Tumbo lake lilikuwa linamwaga damu kwa wingi mno. Alijigusa na kugundua kwamba mtu huyo alinyanyuka kwa kasi na kulikata tumbo lake. Alidondoka chini akiwa ameshikilia utumbo wake. Kitambaa kilimtoka usoni. Alikuwa ni kijana mdogo sana, mpaka Arezi mwenyewe alishangaa inawezekana vipi kijana kama huyo kuwa mtu wa kutisha namna hiyo. Wenzake wote wanne walijikuta wakisimama kwa mshangao. Hawakuwa na matarajio mwenzao angeuliwa kirahisi sana namna hiyo. Walijikuta wakiwa wanamshambulia mtu huyo kwa wepesi sana. Walitaka kuweza kumhusisha na uchawi, lakini walikuwa wako vitani. Ungelikuwa ni upotezaji wa muda tu. Nyota tano zilifanikiwa kuweza kutoka na nywele zake tu, hakuna iliyompata. Alitishia kuingia kwa katikati kwa kasi, alafu akasimama. Wanaume wawili walizamishana panga zao wenyewe. Alikuwa amewachonganisha wakati wakiwa wanapishana. Alipita na shingo ya mmoja mpaka muda huo ambaye alikuwa amebaki salama alikuwa ni mmoja tu. Alijichanganya ise. Baada ya kutishiwa akakubali kuzama kwenye 14. Alice alidunda kwenye kifua cha mwanaume huyo ambaye alijizoa na kwenda kujibamiza kwenye moja kati ya kuta humo ndani, na alitaka kusimama. Kisu kilipita kwenye koromeo lake na kutokezea nyuma kwenda kukita huko ukutani. Alice alidondoka chini na kupiga goti lake. Damu nyeusi ilikuwa inamtoka kwenye jeraha lake. Ilikuwa ni alama mbaya sana. Mwili ulianza kwa mbali kupoteza nguvu yake, ila bado alikuwa ana kazi nzito mbele yake. Alielewa yule mmoja ambaye hakuwa hapo alikuwa ndiye anamlinda bosi wake, na huenda ndiye huyo aliyeambiwa kwamba alikuwa ni mtoto wa bosi. Alitoka nje kwa kujivuta mpaka nje. Alitoa maji ambayo ilikuwa ni dawa ya kuongeza nguvu. Yalikuwa ya baridi mno. Alibugia nusu ya maji kidogo, mwili ukawa na nguvu za kumwezesha kuweza kutembea. Alitukana baada ya kuona hata macho alikuwa anataka yaanze kumsaliti kuona. Aliangalia saa yake kwa umakini sana. I have remained only with the 10 minutes to get out of here. Damn it. Aliongea kwamba amebaki dakika 10 tu kutoka ndani ya hiyo kambi. Akihisi maumivu makali sana. Alikuwa na dakika 10 tu za kumaliza kazi. Aliangalia lile gorofa kubwa ambalo lilikuwa limezimwa taa zote. Kulikuwa na kiza sana. Baada ya kuangalia kwa muda wa dakika 2 tu, ramani nzima ilikuwa ipo kichwani kwake. Hiyo ndio taaluma aliyokuwa ameisomea kwa miaka yake yote, hivyo alikuwa akijua kuliko hata jina lake. Hakuwahi kuingia humo ndani, ila kwa aina tu ya nyumba ilivyojengwa haikumpa shida kabisa kuelewa namna nyumba hiyo ilivyokuwa imejengwa. Alijikongoja mpaka mlangoni, mlango ulikuwa wazi kabisa. Hii ilimtia shaka sana kwa mtu kama yeye. Hiyo ilikuwa ni ishara mbaya mno. Alitembea kwa hatua 10, alisimama baada ya moyo wake kudunda sana. Alisimama na kutulia. Mwanga mkali ulimfanya ayafumbe macho yake, mkononi akiwa na upanga ambao ulikuwa unatoa damu nyingi sana. Hata yeye mwili wake ulikuwa umetapakaa damu sana. Mkono wake mmoja wa kushoto aliutumia kuweza kushika kwenye ubavu wake wa kulia ambao ulikuwa unavuja damu nyeusi sana. Wanaume wawili na wanawake 10 walikuwa wanamtizama. Mmoja alikuwa amekaa na wanawake karibia wanne walimkalia wakiwa wapo nusu uchi, huku wengine 6 wakishindana kumpa huduma, wakati mwanaume mwingine alikuwa amesimama pembeni ya mwanaume huyo akiwa ameikumbata mikono yake. Ni wazi kabisa walitarajia ujio wake humo ndani, na ndio maana waliacha mlango wazi. Aliyekuwa amekaa alikuwa anaitwa Bashiru Hazil. Huyu ndiye alikuwa ni mkuu wa hii kambi ya kigaidi na ndiye ambaye alikuwa ni chanzo cha mambo yote ambayo ilisababisha vita hii eneo la kusini mwa Libya. Pembeni yake alikuwa ni mwanae wa kumzaa kabisa na ndiye aliyekuwa mlinzi wake mkuu, alijulikana kama Abushir Hazel. Ariz aliangalia kwa umakini sana hilo jengo bila kuongea chochote kile. Alikiangalia kidonda chake na kujisikitikia sana. Hakufanya hivyo kwa bahati mbaya, mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake ndiye ambaye alikuwa amempa hofu ya kufanya hivyo. Angelikuwa timamu, ilikuwa ni kazi rahisi tu, ila hali aliyokuwa nayo alihofia sana. Abushiri alikuwa kwenye mavazi meupe na usoni hakujifunika chochote kile. Ilikuwa ni bora na wale watano ambao walikuwa na vitambaa vyeupe tu vya usoni. Sasa huyu nguo zake zote zilikuwa nyeupe na usoni hakuwa na chochote kile. Ilimtisha mno. Alielewa kwamba sio binadamu ambaye anaweza kumgusa kiwepesi sana. Hayo tumeyafanya kwa sababu tu ya pesa au kuna mengine nyuma ambayo hayajulikani?
Ariz alimuuliza mzee ambaye alikuwa yuko bize na wanawake wala hata hakujali kama humo ndani kulikuwa kuna mgeni. Ogopa sana neno pesa na nguvu kwenye maisha yako. Kwa nini umeamua kuyatoa maisha yako sadaka kirahisi sana namna hii? Unajua kabisa siwezi kukuacha ukiwa uko hai kwa hicho ulichokifanya leo. Ni sauti zito na baya ilitoka kwa mtu huyo alionekanika kuwa ni mkatili sana. Hey ladies, get out of here. Aliongea kwa sauti ya kawaida tu, lakini hakuna kilichotokea. Yaani alikuwa ameambia kwamba wanawake wale watoke mara pale. Hey, I say out. Aliongea kwa sauti ya ukali mpaka alitoa damu kwenye mdomo wake. Wanawake hao waliogopa sana na kuanza kusogea nyuma. Ariz alifanya shambulio la ghafla sana kwa kurusha visu vyake viwili pale alipokuwa amekaa yule mzee. Alishuhudia kitu ambacho hata yeye mwenyewe kilimtisha sana. Visu hivyo vilidakwa kwa vidole vinne tu vya yule mwanaume ambaye alikuwa pembeni, vikarudishwa kwake. Alividaka, lakini mkono wake ulipata maumivu. Vilitoka kwenye mikono ya mwanaume mwenye nguvu mno. Kill him. Ni sauti moja tu ya mamlaka kutoka kwa yule mzee ambaye alionekanika kuongea kawaida, ila alikuwa ana uchungu na hasira sana. Kambi yake ilikuwa imeharibiwa vibaya mno. Akamwambia muue. Alitaka kutoka humo ndani baada ya kuona wanawake wale wamekimbilia nje na kuanza kusambaa hovyo hovyo. Hayo mambo yalikuwa hayawahusu kabisa ya vita. Ariz alirusha upanga wake baada ya kupigwa mapigo makali kutoka kwa mwanaume ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Upanga huo ulienda kuzama kwenye mgongo wa yule mzee. Alidondoka chini akianza kutapatapa. Dadi! Yule mwanaume aliita kwa uchungu sana na kuanza kumpiga kwa hasira Ariz kwenye mbavu zake. Mwanaume alizidi kutapika damu, ila ghafla alipotea. Yule mwanaume alianza kuhangaika kumtafuta huku akiwa anapiga kelele za kumtaka ajitokeze. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Alikuwa amesimama nyuma ya mwanaume huyo. Kiganja kizito kilitoa kwenye shingo ya Bushiri na kumfanya apinde kidogo. Hata hivyo alirusha teke ambalo lilidakwa na mguu wake ulivunjwa. Alipiga kelele na kutoa bastola yake ambayo ilitoa risasi 5, zote zikazama kwenye ubavu wa kulia ule ule ambao Ariz alikuwa ameharibiwa vibaya sana. Maumivu makali mno alitembea kwa spidi kwenye mwili wake. Alikuwa anatoa damu nyingi sana ubavuni na mdomoni. Alikunja vidole vyake na kuzamisha kwenye shingo ya Bushiri na kuikata mishipa ya shingoni. Mwanaume huyo alipiga kelele akiwa anajibamiza chini. Maumivu aliyopata alikuwa anayapitia ni mawazi kabisa yalimpa uchizi. Arizi naye alikuwa chini akiwa kwenye hali mbaya. Alimshuhudia mwanaume mwenzake akiwa anakata roho. Alijivuta mpaka alipokuwa anahangaika yule mzee. Aliuchomoa upanga wake kwa nguvu, hali iliyompa mzee yule maumivu makali sana. Huu sio mwisho, huu ni mwanzo tu wa haya mambo. Aliza kutaka kujisumbua kutaka kujua hiyo kauli ya mzee huyo ilimaanisha nini. Aliamua kupita na shingo yake. Akanyanyuka kwa kuyumbayumba na kuanza kuondoka ile eneo. Macho yake yalikuwa yamepoteza nuru. Alitoa saa ambayo aliichukua kwa yule mwanamke. Aliiminya kwenye alama ya kijani, milango yote ilikuwa wazi. Alitembea kwa muda wa kama dakika 20 akiwa anaona kwa mbali sana. Alimshukuru Mungu baada ya kuliona gari lake. Alikuwa tayari yupo nje ya poli na kutoa remote ambayo alichukua mle ndani kwa wale wanaume 6 wa mwanzo. Aliibonyeza na ulisikika mlipuko mkubwa ambao hata yeye mwenyewe hakutegemea kabisa kusikia. Tetemeko zito lilipita na kumfanya aondoe gari lake haraka hilo eneo, lakini macho yake alimsaliti. Alipapasa simu yake pembeni yake. Mungu alikuwa upande wake. Aliipata, alitafuta kwa haraka sana namba moja na kupiga. Haikuchukua muda, ilipokelewa. I am dying. Nakufa. Ni kauli yake moja tu aliitamka. Haikusikika sauti nyingine tena, simu ikiwa bado ipo hewani. Hey, aliwezaje kuishi tena? Takribani masaa 27 mpaka muda huo rais na mzee huyo walikuwa wamekaa ndani ya chumba hicho kichafu sana cha gereza. Akiwa anasimuliwa historia ya huyo mtu, aliingilia kati na kuuliza iliwezekana vipi kupona kwenye hiyo hali. Mzee huyo aliinama na kuinua uso wake na kuufungua tena. Huo ndo ulikuwa mwanzo wake wa kuwa binadamu ambaye ataishi miaka mingi sana akiwa bado yupo hai, na itamchukua muda sana yeye kuweza kuzeeka. Rais alishangaa mpaka akasimama, akatamani kuweza kuondoka, ila hilo lingefanya sijue chochote kile kabisa kuhusu hadithi ambayo ni kama ilikuwa imefikia katikati. Hakuhitaji kuweza kuikosa hata nukta. Akarudi tena na kukaa chini ili apewe alichokuwa anahitaji kujua.
Toki kidogo kwa hiyo mzee, wakati tukiendelea na hiyo historia, twende ndani ya Avoc Street, Barakuda, Tabata, Dar es Salaam. Mtaa wa kufikirika Avoc, lakini ndani ya mtaa wa ukweli kabisa Barakuda. Mambo yalikuwaje? Yalikuwa kama ifuatavyo. Mvua zilikuwa zinaendelea kunyesha ndani ya jiji hili kama ilivyo kawaida, huwaga itabiliki kabisa linapokuja swala la kushusha mvua. Watu wachache sana walikuwa wanaonekanika kuendelea na biashara zao kwenye kutafuta mkate wa kila siku, kwani ulikuwa ni usiku mzito. Lakini ilikuwa ni tofauti kwa mwanaume mmoja ambaye muda huo, licha ya kuwa na mvua kali ambazo zilikuwa zimeleta hali ya ubaridi kwenye sehemu hii ambayo ilikuwa na utajiri wa kutosha wa joto, alikuwa akikimbizwa mithili ya mtu ambaye alikuwa amekula pesa za wanakijiji. Baridi lilikuwepo, alikuwa na msaada wote ule kwake, alikuwa anavuja jasho ambalo lisaidiwa kuweza kufutwa na maji ya mvua. Alikuwa akihema kwa nguvu mno. Hakuonekanika mtu ambaye alikuwa anamfukuza, maana alikuwa yuko peke yake, ila alikuwa anakimbia kwa kasi mno, akikatiza chochoro nyingi kwa wepesi. Alionekanika kuwa ni mwenyeji sana wa hii mitaa. Hakuna mtu wa kawaida ambaye angeweza kuendana na kasi yake. Alienda kusimama sehemu ambayo ilikuwa na uwanja mpana, akiwa anahema kwa nguvu, na aliangaza kila upande, hakuona mtu. Akaikunjua kola ya shati lake na kuanza kutembea. Alikuwa amechomekea vizuri sana. Kama ungekutana naye mchana basi usingesita kabisa kumpa vyeo vya ustaarabu hapa mjini, ila bahati mbaya ilikuwa ni usiku wa manane. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumpa iko cheo bila kujua kilichokuwa kinamkimbiza ni nini. Alishtuka baada ya kusikia mtu akiwa anampigia makofi. Alisonya kwa hasira. Alikuwa amefanya kazi bure licha ya mbio zake zote, bado aliishia kwenye njia za watu hawa ambao ndio walimfanya usiku akurupuke sana na hizo mbio. Alitulia na kurudisha kumbukumbu zake nyuma, namna jinsi alivyokuwa amewakimbia watu hao. Dakika chache zilizopita alikuwa yuko ndani ya ukumbi maarufu ujulikanao kama Small Planet, waga wanapaita Tabata kwa Walabata, naye alikuwa ni mmoja wao. Mfuko ulikuwa umetuna, angemhofia nani? Na kodi kalipa. Alikuwa yupo na kimada mmoja ambaye aliona atamaliza naye safari yake ya starehe kwa siku hiyo. Akiwa amekaa na mwanamke huyo ni zaidi ya dakika 5, aliona kuna watu watatu walikuwa wanamwangalia sana. Alizunguka kama na ama meza makusudi kabisa, lakini bado watu hao macho yao yalikuwa yapo kwake. Alinyanyuka na kwenda chooni kuhakikisha kama je, kweli walikuwa wanamfuatilia. Ni kweli bwana, mwanaume mmoja alinyanyuka naye pia na kuunga naye tena huko huko uani. Japo mtu kuingia ndani, alizuka tu mpaka mtu alivyokuwa ametoka nje tena akawa anamfuata kwa nyuma. Mwanaume hakuwa fala we, akaelewa hiyo sehemu sio salama tena kwake. Alijifanya kama vile anaenda kaunta kulipia bili ambayo kiuhalisia alikuwa amelipa tangu akiwa anaagiza kinywaji. Hiyo ilikuwa nafasi ya kutoka nje. Aligeuka na kuona watu hao wapo naye macho kwa macho. Aliingia kwenye uchochoro mmoja hivi bila kujali mvua kali ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha. Alishangaa nao pia wanamfuata. Aliongeza mwendo nao akaongeza. Taa ya hatari iligusa sehemu za kichwa chake. Alianza kukimbia nao, waliunga naye, ila alishangaa wanatawanyika. Mikimbio yao tu ilimpa tahadhari, hawakuwa watu wa kawaida. Aliweza kutafakari kumbukumbu zake na sasa alikuwa anamshangaa mtu huyo ambaye alikuwa anampigia makofi. Alishangaa upande wa pili wake anatokea mtu mwingine na nyuma yake pia alitokea mtu mwingine. Watu watatu walikuwa wameweka katikati tayari. Mnataka nini kwangu? Kwa nini unatukimbia? Nasimamaje nafuatiliwa kila kitu ninachokifanya na watu ambao hata siwajui? Msinipotezee muda, nina mambo mengi sana ya kufanya. Kwenye hayo maklabu ndo na mambo mengi ya kufanya. Fuata biashara zako, yale sio maisha yako wewe. Okay, sawa. Nifuate tuongozane kistaarabu tu. Tukifika huko mbele utaambiwa kwa nini tumekuja kuchukua hapa sasa hivi. Yaani hapo ndo ambaye unaongea kwa dharau kwamba unakuja kunichukua. Jiti Maalim, nadhani ndio jina lako eh. Unatokea kwenye idara ya usalama wa taifa wa nchi ya Tanzania. Mpaka hapo inaonyesha kwamba nakujua, kwa hiyo hata usihitaji tukuchukue kwa nguvu bwana mdogo eh. Mtu huyo ambaye kwa mara ya kwanza tumemjua kama Jiti alipigwa na butwa baada ya kutajiwa majina yake ya kweli kabisa ambayo alizaliwa nayo, ukiachana na majina ambayo alikuwa akiyatumia kwenye kazi yake hiyo ya usalama. Vipi, tulishawahi kukutana kabla? Alimuuliza mtu huyo ambaye kutokana na kiza hawakuwa wanaonana vizuri sura zao. Hilo jambo sio muhimu sana kwa sasa hivi. Rei, hebu mchukue tuondoke bana. Mwanaume ambaye alijulikana kama Rei Alipewa amri ya kumchukua mwanaume mwenzake kirahisi tu, kama vile ilikuwa ni debe la karanga. Ray kama alivyokuwa ametajwa kwa jina lake moja tu, alimsogelea mtu huyo mpaka alipokuwa akazungusha teke la chini ili kuweza kumzoa. Alimkosa, alizunguka teke jingine, alijikuta akiwa anapiga hewa. Mtu huyo alikuwa mwepesi mno. Ray aliyumba baada ya kukutana uso kwa uso na jabali la maana. Damu zilianza kumtoka. Mwanaume huyo alizunguka na double kick ambayo ilimpata Ray kifuani. Alizolewa mpaka ukutani mwa nyumba ambayo ilikuwa iko pembeni hapo. Mwenzake alikuwa anakuja kwa spidi bila mpangilio, alirusha ngumi, alipitwa kwa juu na mtu huyo kwa sarakasi safi kabisa. Alipigwa ngumi ya mgongo iliyofuatiwa na teke zito. Alivyotaka kushuka kumalizia mtu huyo wa pili, alijikuta yeye ndo ambaye anaenda chini. Alishika shingo yake iliyokuwa ina maumivu makali. Alikuwa amechomwa na sindano yenye sumu. Macho yake yalipoteza uangavu, akaenda chini. Bebeni tuondoke, aliongea yule mwanaume ambaye alionekanika kuwa ni kiongozi wao tangu wakiwa wanafika hapo. Walimpakia kwenye mfuko mkubwa, mmoja wao akamweka begani, wakapotea vichochoroni. Kibeta, Bukoba. Jua lilikuwa ni kali sana majira ya mchana, wakati ni jua la utosi kabisa. Kama ilivyokuwa kawaida yao watu wastaarabu lakini majivuni mno hawa haya. Walikuwa hapo kwenye vigenge vyao tu vya kufanya muda uende mbele kwenye hiki kijiji ambacho ni maarufu sana kwa maeneo yale. Watu walikuwa wako busy kuzielezea sarufi na visasili kwa sababu kwao darasa halikuwa shida sana kwenye vichwa vyao. Ni siku ambayo ilikuwa ni ajabu, japo wengine walikuwa wanaita ni siku ya bahati zaidi kwenye maisha yao. Wakiwa hawana hili wala lile, kwenye hicho kijiji chao lilitokea jambo la kushangaza sana ambalo kila mtu alikataa kabisa kuamini kwamba ni kweli lilikuwa limetokea. Hakuwahi kuwa na kumbukumbu kwamba waliwahi kuwaza tukio kama hilo likaweza kufanyika kwenye kijiji chao. Ni kijiji ambacho kilijengwa mno na walioishi hapo wengi walikuwa na ukwasi ambao hawakufanya wawe na maisha ya kuomba chumvi eti. Hivi ni jambo la kweli au kuna namna watu wanatuchezea akili? Aliuliza jamaa mmoja ambaye kwenye hiyo sehemu walikuwa na wenzake wakiwa wanapiga soga na kuongelea ishu za masomo nje ya nchi. Alizubaa mpaka udenda ukamtoka na hakuna aliyekuwa anamjali. Hope we are the luckiest generation ever. Akiwa anamaanisha kwamba wao ndio kizazi cha bahati zaidi kwenye historia. Alikuwa ni mwingine ambaye alionekanika kuchekelea sana hilo jambo, ila ilikuwa ni tofauti kwa mwenzao watatu, yeye alikataa kabisa. Acheni pumbavu ninyi, sio rahisi kama mnavyofikiria. Acheni kuwa na akili za soda alafu mnalazimisha kunywa bia. Mtadhalilika wajinga nyie. Duniani watu ni wawili wawili. Unadhani mtu kama utamuona kama gazeti la udaku namna hiyo? Mnakuwa kama mitoto midogo. Nilishawahi kwenda Songwe huko nikakutana na mtu ambaye nafanana naye kwa kila kitu mpaka namna ya kucheka. Acheni ushamba nyie. Yeye alijifanya ndiye aliwatani wa mji, kila kitu alikuwa anakijua yeye, akiwapa na wenzake mifano kabisa. Sudi, unavyozidi kukua naendelea kukushusha vyeo aise, taratibu kabisa. Waga unakurupuka tu bila mpangilio. Nadhani kwamba babako kutaka kukupeleka Marekani kusoma hizo pesa ni bora tu kulipia mahali uoe. Hamna kitu hapo. Oya Michael, kuwa na heshima basi. Tusivuke mipaka. Kufikia hatua kuanza kutukanana kabisa, nitakuzingua mwanangu. Heshima ikae mara pake. Palipita ukimya kwa sababu alionekanika kuelekea kupigana juu ya kumbishania mtu. Mtu ambaye aliwafanya waache kile walichokuwa wanakifanya na kuanza kubishana alikuwa ni mtu ambaye alifanana sana na rais wa nchi yao kwa kila kitu. Hata tukisema duniani wawili wawili, jibu lilikuwa ni hapana. Na alifanana mno, ila kilichowafanya wakatai kabisa kwamba huyo sio rais wao ni namna alivyokuwa anazunguka mtaani. Walikuwa hapo wawili tu, na unajua rais ndiye mtu anayelindwa zaidi ndani ya nchi hii. Isingeliwezekana kabisa akawa anadhurura mtaani kiwepesi sana namna hiyo. Na tangu uchaguzi ufanyike hawakuwahi kabisa kutembelewa na rais wao, japo walimpenda sana na alikuwa ni mtu makini sana kwenye maendeleo ya taifa. Fikra zao zilikuwa sahihi, ila imani zao ziliwadanganya sana. Huyo mtu ambaye walikuwa wanamfananisha ni kweli kabisa kwa asilimia zote alikuwa ni rais wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Allan Mwaiponela, mtu wa Tukuyu Mbeya. Huyu kwa asili yake, japo yeye alikuwa amegoma kabisa kwamba hakuwa mtu wa Mbeya. Haikueleweka kwa nini alikuwa anakataa, kwa sababu alikuwa nazo yeye mwenyewe. Leo alikuwa ndani ya kijiji hiki akiwa na mlinzi wake mmoja tu basi, na alionekanika kuwa na haraka mno. Ilishangaza mheshimiwa aiache ikulu yake takatifu na kwenda sehemu kama hiyo tena akiwa na mlinzi wake tu mmoja. Ilikuwa ni hatari sana kwa usalama wake. Alivaa suti ya bei ghali mno pamoja na kiatu ambacho kilienda shule, mtaji wa mtu wa Manzese.
Ulikuwa umevaliwa kwenye mguu wa mtu huyo mmoja tu. Alitoa kitambaa na kujifuta jasho, alionekanika kuwa na haraka mno. Walikunja kwenye uchochoro mrefu ambao ulikuwa una migomba mingi sana. Mlinzi wake alimpa ishara ya heshima kumuonyesha rais wake kwamba waendelee kusonga mbele. Mbele yao kulikuwa na jumba moja hivi kubwa sana la kifahari, na ndipo ambapo walionekana kuelekea hapo. Mama! Ni sauti ya mwanamke mmoja hivi, mama mama, alipiga makelele kuelekea ndani, alionekana kuwa ni mfanyakazi pale ndani. Kelele hizo ni kwa sababu hakuamini alichokuwa anakiona. Mtu ambaye alikuwa anamuona kwenye television leo hii alikuwa yuko mbele yake na alikimbia mno akiwa ameshika sehemu ya moyo wake. Walitoka watu wanne humo ndani, na alikuwa ni watano, japo mbele walitangulia wazee wawili, bibi na babu. Kiufupi ni kwamba kwa sababu ya umri wao ulikuwa upo dakika za jioni sana. Baada ya kufika nje walipigwa na butwaa sana kiasi kwamba wale wengine wote walikimbia na kurudi ndani, kila mtu akiwa na hema na kujificha. Lilikuwa ni jambo la kutisha sana rais wa nchi kufika kwao kirahisi namna hiyo, tena bila taarifa. Shikamoo mzee wangu, wewe ndiye babake na Sekelaga? Ni swali ambalo limetoka kwenye kinywa cha rais wa nchi ya Tanzania. Liliwashtua sana wazee hao. Mzee huyo ambaye alikuwa ameulizwa alikuwa akitetemeka sana. Mdomo wake ulikuwa unataka kusema kitu ila uliishia kutetemeka tu. Alishuka chini na kukaa, hakuwa na nguvu za kuendelea kusimama. Aliomba kwanza dawa zake. Mzee huyo alikuwa na hema sana. Alikumbushiwa jambo ambalo hakuwahi kabisa kuhitaji kulikumbuka kwenye maisha yake yote. Alikumbuka namna alivyokuwa anahangaika kutafuta namna ya kuweza kupata mtoto wa kike kwa miaka mingi sana. Mungu aga mtupe mja wake. Alikuja kumpa zawadi hiyo kwa baadaye sana, akamtunuku mtoto yule kwa jina la Sekelaga. Ndiye alikuwa ni binti pekee na mtoto wa mwisho kwenye familia hiyo. Alikuwa ni mtoto ambaye alipendwa sana kuliko kitu chochote kile. Alilelewa mithili ya yai, lakini story yake ilikuja kubadilika baada ya kumpeleka kwenye chuo kikubwa huko duniani cha Oxford University, ambako alikutana na mwanaume aliyeitwa Mansol Omran. Walikuja kupendana sana kiasi kwamba aliwagomea wazazi wake walivyomwambia kwamba wamwandalie mwanaume wa kuweza kumoa kutoka huko huko kwao. Na huo ndio ulikuwa mwisho wao kuweza kumuona mpaka pale alipoleta taarifa za msiba. Na hapo mzee Philbert aliwafukuza watu wao kutoka Libya kwa sababu alidai hamjui binti huyo, ila moyo ulikuwa unamuuma mno. Leo rais alikuja kukitonesha kidonda chake. Alibugia dawa zake akiwa analia mno pale chini. Alijifuta machozi kwa msaada wa yule mlinzi wa rais. Akamnyanyua, maana umri ulikuwa umemtupa sana mkono mzee huyo. Yeye na mkewe akaongoza mpaka pembeni mwa nyumba hiyo ambako kulikuwa kuna sehemu safi sana yenye hewa nzuri ya kutosha. Hapo ndipo alipokuwa anahitaji kufanya mazungumzo na mheshimiwa rais ili kidogo awape sababu ya kuhitaji kumjua binti yao na alimjuaje. Rais akaonekana kuvutiwa sana na mazingira hayo. Aliangalia vizuri na kuketi chini. Walikuwa ni watu watatu tu, mzee Philibert, rais pamoja na mke wake Philibert. Umenishtua sana mheshimiwa baada ya ujio wako bila taarifa. Unajua kwamba wewe ni mtu mkubwa sana na uwaga tunaishia tu kukuona kwenye runinga huko. Runinga zetu hizi, lakini kilichonichanganya zaidi ni swali ulilokuwa umeniuliza. Nimeshangaa unahusikaje nalo na kwa nini unaniuliza hayo mambo? Aliongeza mzee huyo akiwa anamwangalia rais kwa umakini, ni kama vile bado alikuwa haamini kama aliyekuwa mbele yake alikuwa ni rais wa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa aliguna kidogo. Ni kweli, kwanza unisamee sana kwa kuja ghafla bila taarifa, lakini nimefanya hivi kutokana na uzito wa jambo hili nikiwa sina namna, na ndio maana mpaka kufika hapa kwako nimekuja kwa dharura sana. Hata Ikulu hawajui, ila kuna kitu nitafanya, hakuna atakayekuwa na hisia mbaya za mimi kuja hapa, maana nahisi kuna watu pia walishaniona. Maneno hayo yalimuingia vizuri mno mzee huyo, ila ni kama alishtuka. Mheshimiwa, unasema kwamba kulingana na uzito wa jambo lenyewe, jambo gani hilo ni zito? Rais alimwangalia mzee huyo kwa umakini machoni, ni kama alikuwa anamsoma hivi. Lakini bado hujanijibu swali langu mzee wangu. Ni swali ndefu sana mheshimiwa, ila kweli huyo uliyemtaja hapo ni binti yangu na ndiye alikuwa mtoto wa kike pekee kwenye hii familia. Nilimpenda kuliko hata nafsi yangu mwenyewe. Nilimfanyia kila kitu kwenye maisha yangu, ila najutia sana maamuzi ambayo niliyafanya, sikubahatika hata kuweza kuaga mwili wake. Aliongea kwa uchungu sana. Mkewe ndiye ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuweza kumfuta machozi. Ni wazi kabisa alikuwa akimpenda sana. Kwamba alishakufa? Rais akauliza kwa mshangao, lakini ni kama vile alikuwa anawapima watu wao. Alionekana kulijua hilo jambo. Ndio, ni miaka mingi sana imepita sasa, nadhani hata 30 inapita huko. Ah, pole sana kwa hilo tatizo aise. Nimekuja hapa kuna taarifa za muhimu sana ambazo nimezipata, ndio maana Nimekuja mwenyewe ujue hili jambo ni serious sana. Nahitaji nijue historia nzima ya huyu mtoto wenu mpaka siku ya mwisho. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumsimulia Mheshimiwa Rais kila kitu mpaka siku ambayo aliletewa msiba huko, na mzee huyo aliukataa kwa kumfukuza Mansol Omran na familia yake na kukana kabisa kwamba hana mtoto. Pole sana mzee, hakupaswa kufanya maamuzi magumu hivyo. Yule bado alikuwa ni mtoto wako. Ulitakiwa ubaki hata na alama ya kaburi lake tu ambalo lingekutengenezea kumbukumbu bora sana kwa wakati ambao uliishi na mwanao. Hilo ndilo kosa ambalo waga nalijutia mpaka kesho na sijui nitakuja kulilipa vipi kwenye maisha yangu mimi. Baada ya kulitoa msiba uliwahi kuuliza chanzo cha kifo chake labda? Hapana, nilikuwa na hasira sana kwa wakati ule. Niliwafukuza bila hata kuhitaji kujua chochote kile. Wewe bado na damu yako kule. Ni kauli ambayo iliwashtua sana wale wazee wawili. Walihisi pengine rais alikuwa amechanganyikiwa. Walimtaka arudie tena kauli yake. Kwa taarifa chache ambazo nimezipata kuhusu binti yenu ni kwamba alikufa muda mchache tu baada ya kujifungua mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la Zakaria Mansol. Inasemekana kwamba ni Mwarabu, lakini ukimwangalia unaipata sura ya mamake, na huyo mtoto mpaka leo yupo hai na ni mzima wa afya kabisa, ila kuna tatizo kwenye upatikanaji wake. Mjukuu wangu yupo na ni mzima. Tafadhali Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie hata niweze kuugusa tu uso wake. Mwanangu anaweza kunisamehe huko aliko. Sikuwahi kabisa kujua kama kuna damu yangu ipo mbali na mimi. Tafadhali hebu naomba sana. Hakuamini, alipiga magoti mbele ya rais akiomba kukutanishwa na huyo mjukuu wake ambaye anahisi angelikuwa ni faraja kwa mtoto wake ambaye alimkataa huko aliko. Ilikuwa ni miaka mingi sana imepita, kumaanisha mtu huyo alikuwa ni mtu mzima kwa sasa hivi. Mzee, sio kirahisi sana namna hiyo, ndio maana nimekuja hapa kwako ili tuongee. Rais alijibu na kunyamaza kidogo na kuzama mfukoni akatoa picha ndogo hivi na kuiweka mezani. Jina lake kamili anaitwa Zakaria Mansol, ila huku anajulikana kama Areni. Kilichonifanya ni unyanyue mguu wangu kutoka Dar es Salaam mpaka huku ni juu yake yeye. Kupitia mkurugenzi wa usalama wa taifa, siku moja nilipata taarifa kwamba kwa miaka kadhaa iliyopita kuna picha zilitumwa kwenye mamlaka yetu ya mawasiliano na nchi ya Libya, na picha hizo ndizo ambazo zilizokuwa zimetumwa kwamba wanamuhitaji sana huyo mtu kwa gharama yote ile. Ni gaidi. Babu na bibi walibaki wanashangana. Hivyo kama wanausalama wenzao waliomba msaada kwamba kama tutafanikiwa kuweza kumuona huyu basi tuwape taarifa waje wamchukue, na kwa sababu waga tunasaidiana kwenye masuala ya usalama wa nchi tuliwakubalia. Baadaye tena walikuja kutusisitiza kwamba ni muhimu sana hilo jambo. Lilianza kunipa mashaka kwamba kwa nini wanasisitiza sana namna hiyo, basi ikanilazimu nianze kufuatilia kupitia majasusi wetu ambao walikuwa hapo ndani ya nchi ya Libya. Walifanikiwa kuweza kuiba taarifa za mtu huyo. Zilivyokuja kunifikia sikuamini, japo zilikuwa ni taarifa za siri mno. Alikuwa ana asili mbili, Libya na Tanzania, na hiki ndicho kilichonivutia kuweza kuhitaji kumjua kiundani baada ya kuiona nchi yangu iko pale kwenye kuhusikana na mtoto. Baadaye nilikuja kugundua kwamba anatafutwa kwa kesi ya mauaji ya familia mbili zenye watu 50 pamoja na kuwa wanajeshi wengi sana huko kwao, ukijumlisha na baadhi ya viongozi wa nchi yao, hivyo walimchukulia kama muasi. Niliamua kulifuatilia hilo jambo baada ya kushangazwa na taarifa hizo nilizokuwa nimezipata ya kwamba huyo mtu alikuwa ni mmoja wao. Sasa nikajiuliza kama alikuwa ni mmoja wao, kwa nini afanye hayo yote na kutafutwa sana namna hiyo? Maana yake lazima kulikuwa kuna jambo nyuma yake. Ilivyojulikana kwamba raia wa nchi mbili, basi moja kwa moja kama alikimbia kwa wakati akiwa anatafutwa, hesabu ilikuwa imebakia kwamba ni Tanzania tu pekee. Ilikuwa ni kweli kamera zetu za ulinzi za siri sana zilifanikiwa kuweza kuinasa sura ya mtu ambaye alikuwa anafanana naye kwa kila kitu. Hapo ndipo tulipoamua kuanza kumfuatilia mtu huyo kwenye kumpekua pekua, tukafanikiwa kuweza kuipata historia ya mama yake na kugundua kwamba kwao ni huku Bukoba ambako nipo hapa leo. Mtu alionekanika ndani ya jiji la Arusha. Ikabidi niwatumie watu wangu wa usalama ambao wapo kule, walitafuta taarifa sana za yule mtu, hawakuwahi kabisa kuipata hata nukta yake. Hivyo tukawa tumekosa ushahidi wa kujiaminisha kwamba ni yeye moja kwa moja, kwani ndani ya Arusha alikuwa na maisha magumu sana. Fikra zetu zikatuambia kwamba huenda ni kijana tu mtafutaji kama wengine, ila walikuwa ni watu ambao wanafanana tu. Kilichokuja kunipa majibu kwamba alikuwa ni yeye ni baada ya kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana kwa huyo kijana huko Arusha. Na hapo ndipo nikaamini huenda mawazo yangu hayakuwa sahihi kabisa, huyu alikuwa ni yeye mwenyewe. Swali, alipotelea wapi? Mpaka sasa hivi hakuna mtu yeyote anayejua Imepita miaka kadhaa, hakuna taarifa yoyote ile. Mheshimiwa alimeza mate kidogo na kuendelea. Nilikuwa na sababu kubwa mbili za kutowapa taarifa serikali ya Libya kwamba kuna mtu ninamuhisi ni huyo mtu wao. Sababu ya kwanza ni baada ya kujua huyo mtu mama yake ni Mtanzania, nisingeweza kumdumbukiza kwenye shimo raia wangu mimi, hata kama nchi yangu bado haijaruhusu raia pacha, ila kwa namna moja au nyingine bado atabaki kuwa kama raia wa nchi hii, na ndio maana nilitaka nijiridhishe kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo ndio kubwa zaidi, taarifa zake zilikuwa na ukakasi sana. Nilikuwa nataka kujua kafanya nini hasa, ukiachana na kuua hao watu mpaka atafutwe na kusakwa kwa namna hiyo wakati alikuwa ni mtu wao. Hilo ndilo swala ambalo lilikuwa linanipa mashaka sana. Na najua vizuri sana mambo yanayofanyika pale viongozi wanapokuwa wanahitaji kuweza kuyalinda maslahi yao, huenda kuna jambo kubwa sana hapa katikati, na ndio maana sikukurupuka. Kwenye kulijua hilo lililojificha, nilihitaji sana nipate baadhi ya taarifa kutoka kwenu ili ikiwezekana mimi niwe ni mtu wa kwanza kabisa kukutana naye, ili tujue sababu kubwa hasa ni nini kwa mtu mwenye asili ya nchi yetu kutafutwa sana namna hiyo. Kuna kitu ambacho nimekipata kwa nadhani hapa itatakiwa nianzie uchunguzi kwenye maisha ambayo aliyaishi huyo mtu baada tu ya mama yake kufa. Ni maelezo marefu kidogo ambayo ilimfanya kila mtu abakie kimya kabisa. Hawakujua waongeze nini au wapunguze nini. Haitajalisha kama yeye kafanya nini, ila naomba unisaidie nimuone hata mara moja tu kabla sijakata kauli yangu ya mwisho. Wanaendelea kutojali kuhusu historia yake, ila wao walitamani tu kumuona mjukuu wao angalau hata mara moja tu, basi kwao ingelikuwa ni faraja kubwa sana. Nikupe siri moja msikilizaji, hapa unanisikiliza sasa hivi, tulikuwa tunamaliza sehemu hii hapa ya 4 kwenye maisha haya. Kama wewe unaweza kumchukia ndugu yako wa damu hata kama ana tabia mbaya au ni mtu mbaya kiasi gani, lakini ukamchukia kutoka ndani, jua kabisa wewe uko hatua chache sana kuwa mchawi kabisa yani. Na hasa ukija kwenye swala la wazazi, ukisikia mzazi anamchukia mtoto wake hata kama mtoto ni mbaya, jua kabisa huyo usiku ukimpa ungo ukimwambia kwamba anapaa hivi, hatafikiria mara mbili. Hakuna mtoto mbaya kwa mzazi hata siku moja. Kwa unapomshauri mzazi kuhusu mtoto wake, kuwa makini sana maneno yako. Usijaribu kuonyesha kama mtoto wake ni mbaya. Hapana, hata kuja kukubali hata siku moja. Chukua hilo kwa leo. Mimi director wewe ni Fabian Babuya, ndo mtunzi wa simulizi, na hapo ndipo tunapoishia katika sehemu ya 4. Babu kasema kwamba hajali historia gani alionayo, ila anataka tu amsaidie kukutana naye hata mara moja kabla hajakata kauli kwenye ulimwengu. Sawa. Na umeshaambiwa kwamba kule watu wa Libya wanaua kila mtu ambaye ana historia na Aren. Wakija kujua kwamba babu wapo, watakuja kuacha salama kweli? Mambo ni mengi, muda ndio unakuwa mchache, lakini sehemu ya 5 tutakuwa na mambo mengi sana kuweza kusikiliza na kujifunza na kuburudika pia. Simulizi tamu sana, isikwambie mtu. Kwa nini unaisubiri? Pale SMix hapo iko mpaka mwisho msimu wa kwanza, na msimu wa pili ndio mwisho kabisa wa simulizi. Sasa fanya hivyo, tutakuwa pamoja tena kwenye sehemu ya 5. Shout out kwa Fabian Babuya na kwa wewe msikilizaji ambaye tuko pamoja kwa SMX hapo, WhatsApp kule, YouTube na kadhalika. Basi tukutane katika sehemu inayofuata. Tutakuwa na mambo mengi sana ya kuweza kujifunza kupitia simulizi. Mpaka wakati ujao, niseme siao.